Usikimie mbele za Mungu, endelea kumwabudu huyu Mungu asubuhi ya leo. Fungua kinywa chako, mwabudu Yesu. Una nafasi. Kuna watu hawana nafasi ya kumwabudu, kuna watu hawana uhuru wa kumwabudu Mungu, kuna hawana nafasi ya kusema hata asante. This wonderful morning Bwana ametupa asubuhi ya leo kumwabudu na kumshukuru. Usikimie mbele zake, mpe sifa za moyo wako, mpe sifa za moyo wako. Continue praising his name, continue worshiping his name. Amekuwa mwema kwako. Wengine hawapo leo, wengine wamepatwa na mambo mbalimbali, but this God has been faithful to us this morning. Bwana amekuwa mwaminifu. Seaya mandedegedebozena repededegedeboziandaba riendedegedebazanda rianadabagandebazia erapayama. Umelinda watoto wetu Bwana, sifa na utukufu ni kwa jina lako. Tunakuabudu asubuhi ya leo, tunakuinua Mungu mwaminifu. Oh! Jina lako liabudiwe Yesu, jina lako liheshimiwe asubuhi ya leo. Ni mengi Bwana umetutendea, hata amani tuko nayo asubuhi ya leo. Si ni mkono wako Bwana, si ni mkono wako Yesu, si ni mkono wako Baba, si ni mkono wako, si ni mkono wako Bwana. Oh, oh, oh. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana, pokea utukufu Yesu, pokea heshima Jehova. Hakuna wa namna yako, hakuna mwingine kama wewe. Nani achukue zamu yako Bwana? Jina lako ni juu ya majina yote. Umeinuliwa, umeinuliwa Yesu. Arabashadalagaba erabayagarabazerebosata ekanamandereboziana masatana bagaya emaserialabazia labayande ekeranderebozina labasatayaba ekamananalababosia rikabaralabasandalaba rapayalabagande. Siwezi kuchoka kukuabudu. Maneno yangu yakufikie, maneno ya shukurani Bwana yafike kwenye kiti chako cha enzi. Oh, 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 oh. Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Ah. Hey. Ya. Hey. Oh. Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda Yesu. Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe Yesu? Nakupenda. Nani, nani, nani? Mwambie Yesu hakuna kama yeye asubuhi ya leo. Hakuna yule tutafananisha kwa maneno yetu. Hakuna, hakuna, hakuna. Oh, nani, nani, nani? Yesu tukufananishe na nani? Yesu tukufananishe na nani? Oh, ewe nani, nani, nani? Nikufananishe na nani? Oh, mwenye nguvu kama wewe Yesu, E Baba, e Baba, Baba pokea sifa. E Baba, Baba yangu wewe, Baba pokea sifa. E Baba, e Baba, Baba pokea sifa Baba, Baba yangu. Oh, sifa za moyo wangu. Oh, e Baba, oh, yeah. Za moyo wangu. Oh, Baba yangu. Oh, e Baba, e Baba, Baba pokea sifa. E Baba, e Baba, Baba pokea sifa Baba. Baba, e Baba wewe, Baba yangu wewe. Oh, e Baba, e Baba, e Baba, Baba tunakupenda Baba, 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 oh Baba, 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 oh Baba yangu, eh Baba wewe, oh, eh Baba yangu, Yesu pokea sifa, Baba pokea sifa, Yesu pokea sifa, oh Yesu pokea sifa, ah, pokea sifa, oh pokea sifa, Yesu pokea sifa, Yehova pokea sifa, eh Baba pokea sifa, Yesu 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 pokea sifa. Mwambie kwa kinywa chako, nataka kusikia sauti ya mtu anayemwambia Bwana pokea sifa. Yesu pokea sifa, Yesu pokea sifa, Baba pokea sifa, Baba pokea sifa. Inua mikono yako, pokea sifa. Yesu pokea sifa, Yesu pokea sifa, Baba pokea sifa, Yesu pokea sifa, Yehova pokea sifa. Weka mikono yako pamoja, mshangilie Bwana. Tuweke mikono yetu pamoja, shangilia Yesu. Weka mikono yako pamoja, mpe Bwana sifa. Shangilia Yesu, anastahili. Shangilia Bwana. Tunamshangilia Yesu tukiinua mikono yetu juu. Yeye ni mfalme wa wafalme. Shangilia Yesu. Haleluya. Bwana wabariki.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tuko mwezi wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mwezi ambao Mungu ametupa tena neema nyingine kufika. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaweza inua mikono yetu kwa shukurani tukamwambia Bwana tunakushukuru. Kwa maneno yako tu mawili matatu mwambie Bwana ni asante. Mwezi wa pili ametupitisha kati ya mambo mengine magumu, Mungu ametuvusha. Mwambie Bwana ninakushukuru. Kwa maneno yako mwenyewe mshukuru Bwana. Chukua hiyo nafasi mshukuru Mungu. Chukua hiyo nafasi mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana tunakushukuru. Baba tunakuinua. Yesu tunasema ni asante. Kama sio mkono wako kuwa pamoja nasi.
Tuseme nini mbele zako Baba? Tunakuinua Baba, tunakushukuru Baba, tunakutukuza. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako. Tunasema ni asante. Tunaingia malango ya mwezi wa tatu kwa shukurani Bwana, tunaingia malango ya mwezi wa tatu, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Baba, tunasema ni asante, umetuvusha kwenye mambo magumu, tunakushukuru. Katika magonjwa ya mwezi wa pili Bwana ulituokoa Baba, tunakushukuru Baba, tunakuinua, umetupa nafasi tuko imani mwako Baba, tunakushukuru. Pokea utukufu Bwana, pokea heshima Bwana, pokea utukufu Simba wa kabila la Yuda. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako. Tumeuona wema wako, tumeona fadhili zako. Tunakushukuru Bwana. Asante kwa mwezi wa tatu, asante kwa Jumatatu zote, asante kwa Jumanne zote, asante kwa sababu ya Jumatano, asante kwa Alhamisi, asante kwa sababu ya Ijumaa, asante kwa sababu ya Jumamosi, asante kwa sababu ya Jumapili zote za mwezi huu, masaa yote ya mwezi huu Bwana utaendelea kututunza. Tunza jamii zetu, tatunza familia zetu, tatunza kanisa lako, tatunza mtumishi wako katika kanisa letu. Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua. Mwambie Bwana, pokea utukufu, heshima zote ni zake katika jina la Yesu. Baba tunakuheshimu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Mungu wetu, tunakushukuru Bwana. Yamkini mwezi wa pili uliugua ukapona, mwambie Bwana ni asante. Labda umepitia vipindi vya misiba, mwambie Bwana ni asante. Umenipata na nafasi kuwepo imani mwako, mwambie Bwana ni asante. Mimi nimeamka ni mzima mwezi huu, Bwana ni asante. Tarehe 1 hii ya leo, Bwana ni asante. Thank you Jesus. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, katika jina la Yesu. E Baba, e Baba, Baba pokea sifa. E Baba, e Baba, Baba pokea sifa. E Baba, e Baba, pokea sifa. Yesu, e Baba, ni wewe uliyetulinda siku zote. Bwana pokea sifa katikati ya yale magumu yote. Baba pokea sifa. Baba, Baba, pokea, Baba, Baba pokea sifa. Yesu pokea sifa. Bwana pokea sifa. Yesu pokea sifa. Bwana pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pigia Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apokee sifa. Hallelujah. Yale amefanya kwetu apokee utukufu. Si tunakumbuka zile mtumishi wa Mungu alivyotuambia. Kwa hiyo ukiona wengine bado hawajafika, huenda watafika wakute sisi tunatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu likishanenwa kwa madhabahu sisi huwa tunafata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda kuingia kipindi kizuri cha kumsifu Mungu kwa dakika chache, alafu tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya. Hebu nifanye nipungie mkono hivi kama unaniona. Haleluya. Amen. Tutaingia katika nafasi hiyo ya kumsifu Bwana na naamini ya kwamba tutabarikiwa. Ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana wastahili sifa.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana wastahili sifa.
Haya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Makofi ya juu kwa Yesu. Juu, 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 juu. Oh,
Ya watu tuko humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwenye nyumba ya Bwana, cha kwanza mwambie Bwana, achilia amani na furaha. Kwa hiyo unapomsifu Mungu, usimsifu tu ukiwa umeweka ile sura yako. Weka sura ya tabasamu kwa sababu tuko kwenye nyumba ya baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mi huwa naona viongozi wakubwa wanapokuja, vile watu wanatabasamu, hata yule atabasamu huwa anatabasamu ili rais akiwa mbele yake amuone ametabasamu. Sisi tuko mbele ya baba yetu, Mungu wa miungu, baba wa milele. Alafu sisi tuna hebu tumuinulie Bwana Yesu mikono. Ukiweka ile sura ya tabasamu sasa. Haleluya. Weka ile sura, weka hizi shida zako pembeni. Haleluya. Tuko kwa daktari atatutibu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Weka hizo shida pembeni, weka hayo majaribu pembeni, weka hayo magonjwa pembeni. Yuko hapa kwa ajili ya kushughulikia. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Yeah! Haleluya. Labda unasema mimi ni mgonjwa, siwezi shangilia sana. Huwa mimi nikiwa mgonjwa, cha kwanza ninacho huwa nafanya, yani hata iwe ni mgongo, ni kiuno, kwanza cha kwanza nitaifanya ije dideki hapa ili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikaja nikasafisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hiyo nilikuwa labda naumwa na mgongo, nashika ufagio, unafagia huku nje kote. Bwana Yesu asifiwe. Nikiondoka lile geti, haleluya, huwa naondoka, Mungu ameniponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini na wewe usiinue imani yako? Tunaposema tumshangilie Bwana Yesu, hiyo nafasi utumie kumwambia ninakushangilia, ingawa mikono haiwezi inuka sana, labda mimi ni mgonjwa, kuna mahali mwili hauko sawa, ukamwambia Bwana niponye, ninapokusifu kwa kukushangilia, ukamwambia niguse, niponye. Inua hiyo mikono tumpigie shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hii nafasi ni nafasi nzuri. Tutaenda kusimama hivyo hivyo. Napoenda kumleta mzee wa kanisa Baba Wile, tachukua hiyo nafasi, atatuletea mtumishi wa Mungu. Si tuna prophet ndani ya nyumba, mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Karibu sana mzee wa kanisa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Tumpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Tumekuwa na wiki ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na joto kali, lakini Mungu ametuondolea, tumepata hali ya hewa nzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Si unaweza ukampigia Bwana makofi ya shangwe kabisa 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 kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa mvua za baraka, lakini maeneo mengine wanapata mvua za kuwatatanisha, si ndio? Tumuombe Mungu awape pia mvua za kiasi kule mahali. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua unaweza ukabarikiwa baraka mpaka zikazidi. Sasa zile kuna maeneo yamezidi. Tutaomba Mungu awape pia mvua za kiasi. Jina la Bwana libarikiwe. Na unajua tumeteseka tukimuomba Mungu kwamba atupe mvua, atubariki, atubariki. Na wanasayansi na wanateknolojia wanasema kwamba kutakuwa na mabadiliko ya tabia nchi. Hizi ni mvua za masika. Tujawahi kupata mvua kama hizi mwezi wa pili wa tatu, lakini Mungu ametupa neema kama hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Pigie Bwana shangwe kabisa. Mwambie tunakushukuru Bwana. Tunakushukuru kwa baraka hii ya mvua. Tunakushukuru kwa sababu tulikuomba na Mungu umefanya. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna ambaye angeweza kutunyeshea mvua za baraka kama hizi, lakini wewe Mungu mwenye uweza, wewe Mungu ambaye unaweza kutenda mambo makubwa kupita yale tunaomba, kupita yale tunafikiri, umetutendea. Haleluya. Mpe Bwana utukufu kabisa.
Ninataka nimlete mtumishi wa Mungu ili aweze kuendelea katika neno la mahubiri. Na wiki hii amekuwa na semina hapa kwa ajili ya vijana. Vijana mpo? Hebu vijana waliokuwa katika semina wanyoshe mikono. Wangapi walibarikiwa katika semina hiyo? Pigieni Bwana Yesu makofi. Unajua, ninaweza sema tulikuwa na semina ya vijana, kumbe tulikuwa na mwalimu peke yake. Si ndio mwalimu? Lakini vijana walikuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo imekuwa ni baraka kubwa, na leo basi na sisi tutaenda kupokea baraka kama kanisa na kama wazazi. Vijana walipokea na sisi leo tutapokea. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, mtumishi wa Mungu amefika, naomba tumshangilie Bwana Yesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Nimejisikia vizuri wakati ameingia. Hallelujah. Nilikuwa ninavuta maneno mawili matatu ili kiongozi aweze kuingia, na kwa sababu ameingia ninampa heshima kubwa. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kweli sitasema amechoka, wakati mwingine baba anachoka, lakini anajikaza tu. Kwa heshima hii kubwa nimkaribishe katika madhabahu hii atusalimie. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen.
Karibu sana baba.
Amen.
Hallelujah.
Wow, wow. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Salimiana hivi watu wa Bwana. Kama huna kisirani siinue mikono yote juu. Haya, siinue yote juu kama ni yako. Kama huna maneno ingine siinue juu. Haya, unaweza pigia Yesu vizuri makofi. Amen. Wow. Wow, wow, wow. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunashukuru Mungu kwa neema yake. Ametufikisha vizuri. Tumetoka jana usiku saa 2:30 Dar es Salaam, na tumefika saa hii asubuhi Arusha saa 2:30 tulikuwa Arusha, na Mungu akatupa neema, saa hii tuko hapa. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. So kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi yako nzuri na neema ya Mungu Mungu ametupatia. Karibu sana Shalom, tumefurahi. Nilikuwa naulizia vile mnaendelea, nimesikia umeendelea vizuri na ninashukuru Mungu. Amen. Usinisaidie usalimie jirani yako, mwambie pastor nakusalimia tena, tena na tena. Amen, tena na tena. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Mungu abariki sana wazee, mmeendesha vizuri. Barikiweni sana wazee, mmeendelea vizuri, mmeongoza vizuri. Mungu awabariki sana. Na kwa sababu nimefika tu na mioyo ya watu ilikuwa imeandaliwa kusikia neno la Mungu. Amen. Na tunaona muda wetu ni mzuri, nataka niende niwaletee mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Tunajua mtumishi wa Mungu sio mgeni hapa, tumekuwa naye kipindi fulani mwaka jana. Vile vile tumekuwa na baba yake Bishop Byamungu, na huyu sasa kwa wale wageni hawajui ndio ni kijana wake. Na tunashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Na wakikuwa nasemaga unga inatoka kwa mahindi, si ndio? Si ndio? Mwana wa nyoka ni nyoka. Sasa na mwana wa mhubiri, na mwana wa nabii. Sasa si hivyo ni mambo ilivyo. Hivyo tunaamini kwamba kama tulibarikiwa na mtumishi wa Mungu Bishop Byamungu, na leo tutabarikiwa na huyu ndugu mtumishi wa Mungu Prophet Shalom. Na naamini ukifungua moyo wako utaenda kubarikiwa. Unajua nimekuja kuelewa kitu moja. Mungu hafanyi kwa sababu uko hapa. Na hawezi kukubariki maana umekuja kwa ibada. Mwambie jirani yako pasa amesemaje? Mungu hawezi kukubariki maana umekuja ibada. Eti kwa sababu tunadanganyaga maana umekuja ibada utapokea baraka. Mungu anakubariki ukiwa na hili neno, anasema heri wenye njaa na kiu ya haki. Ndio watafanya nini? Si wote. Ni mtu saa hii ana njaa, anasema jamani, Mungu leo iwe ni siku yangu ya kutembelewa. Mungu leo iwe ni siku yangu ya kusema, hao ndio Mungu anatembelea. Ndio alienda pale kisimani. Sasa sisi tunajifanya wahubiri tuko zaidi ya Yesu. Alienda pale kisimani, akakuta watu wengi, Biblia inasema na jamii kubwa ya wagonjwa wengi, akaponya aliyekaa miaka 38. Hata leo Mungu anaweza hudumia mtu. Na sisi wengine tukaenda tukawa tumekaukiwa, tumetafsiri mambo isivyo, tumesahau mambo nini, lakini kile ningekuomba, maana najua huyu mtumishi wa Mungu ako na neno na Neema ya Mungu iko ndani yake. Naomba fungua moyo wako. Ondoa ile kile unajua, achilia Mungu akuhudumie. Kwa dakika moja inua mikono, mwambie Bwana naomba usinipite. Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana usinipite. Bwana usinipite. Fungua tu kinywa chako, jiombee, jiombee, jiombee. Jiombee kwa jina la Yesu. Baba, Bwana usinipite. Bwana uninenee. Ninajua huwezi tuma mtumishi wako bure. Kuna kile umemtuma kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu huwezi leta nabii wako bure. Una neno kwa ajili ya kanisa, una neno kwa ajili ya watu wako kwa jina la Yesu. Tunakushukuru, tunakuinua, tunakushukuru, tunakuinua, tunakushukuru, tunakuinua. Endelea kujiombea, ombea mawazo yako, ombea moyo wako, fungua akili zako kwa jina la Yesu. Fungua moyo wako katika jina la Yesu. Baba, fungua akili na mawazo yetu. Baba, naomba, nakataa mazoea, nakataa mazoea, nakataa mazoea, nakataa roho ya mazoea isiwe nafasi ndani ya moyo wangu na ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu. Na tunauliza nguvu na neema ya Roho Mtakatifu itawale nafasi hii kwa jina la Yesu. Sande Roho Mtakatifu, maana tunakupa nafasi yote, ukatawale, ukanene na kanisa, ukanene na watu wako wale ambao Mungu umejiandalia katika jina la Yesu. Asante maana wewe ni mwema. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana nisaidie. Bwana nisaidie kuanzia leo. Niondolee kila uzito wote. Vunja kila mawazo yasiyotokana na wewe. Ondoa kila hali yote ambayo isiyotokana na wewe my God, ili niweze kupokea ujumbe wako katika jina la Yesu. Naomba Bwana unipe neema. Mwambie Bwana akupe neema ya kuelewa kile amekusudia leo katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, sante Bwana wa uzima, kwa jina la Yesu. Hebu tuseme amen. Basi nisaidieni kumpigia Yesu makofi napoleta mtumishi wa Bwana. Oh, ongeza makofi mazuri kwa mtumishi wa Mungu Shalom. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Amen, amen.
Yes. Haleluya. Haya makofi yalikuwa yangu. Nataka sasa tumshangilie Yesu ambaye ametupatia pumzi ya uhai. Pigia Yesu makofi. Rushia Yesu makofi. Wow, wow, pigia Yesu makofi ya heshima. Uko napiga makofi na uko nasema maneno ya shukrani. Uko napiga makofi na uko na mshukuru Mungu. Shangilia Bwana, shangilia Jehova. Biblia inasema kuta la Yeriko lilianguka kwa shangwe na vigelegele. Ile magonjwa inaweza anguka kwa shangwe na vigelegele. Ile umaskini inaweza anguka kwa shangwe na vigelegele. Tunamrushia Yesu makofi. Kamata dakika mbili uko napigia Yesu makofi. Uko namshangilia na hewa nzuri naingia ndani ya ibada. Radade shakata ya baba basete. Tunakushukuru Jehova. Haleluya. Amen. Amen. Salimia jirani yako, mwambie karibu ndani ya nyumba ya Bwana. Neno ya pili mwambie utabarikiwa. Neno ya tatu mwambie leo kila kitu itafufuka. Amen. Kuna mtu anaweza kuchukua nafasi yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaingia kwa somo yetu ya ibada yetu ya pili, nilitaka nimshukuru kwanza Mungu kwa nafasi ambayo amenipatia kushimama mbele zenu. Ni neema kubwa ambayo Mungu amenipatia tena. Amen. Unajua kuna watu wengi ambao walifariki, tulianza nao mwaka huu 2022, lakini majina ikabadilika, wakaitwa marehemu. Ila mimi na wewe Mungu ametupatia hii neema, tuna haki ya kumwambia Mungu asante. Nilitaka nimwambie mtu mmoja, kulala na kuamuka ni muujiza wa Bwana. Yawezekana ulilala ukukula, lakini ile tu unaamka, amini ya kwamba leo utakula. Unajua ukikata tamaa na hujafariki, maana yake umeshafariki. Lakini kuona unalala na unaamuka na bado haujafariki, kungali matumaini. Kuna mtu anaweza ambia jirani yake kungali matumaini. Na ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu alitamani tuanze mwezi wa tatu Jumapili. Alitamani tuanze mwezi wa tatu Jumapili. Biblia inasema ya kwamba Yesu akakufa, lakini siku ya tatu akafufuka.
Nilitaka ambia mtu mmoja, alipokufa alikufa na ndoa yako, alipokufa alikufa na kazi yako, lakini alipofufuka hakusahau harusi yako, alifufuka na harusi yako, alifufuka na biashara yako, alifufuka na utajiri yako. Nilitaka ambia mtu mmoja, huu mwezi wa tatu kuna muujiza wa Bwana utaiona. Nasema kuna muujiza wa Bwana utaiona. Biblia inasema wakati Mungu alikuwa anaumba dunia, siku ya tatu akasema na pawe matunda, matunda iwe. Ni kusema kwenye ardhi pawe matunda. Ni kusema kwamba huu mwezi wa tatu kuna mtu ambaye atazaa matunda. Kuna mtu ataona matunda kwenye familia yake, kuna mtu ataona matunda kwa vijana wake, kuna mtu ataona matunda kwa kanisa. Asubuhi nikaambia watu huu mwezi wa tatu kuna vitu vikubwa ambavyo hatukufanya mwezi wa pili, lakini tutavifanya mwezi wa tatu. Kama kuna mtu anaamini, pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Niko nasikia uwepo wa Mungu iko mahali hapa, na ninaamini utabarikiwa kwa dakika chache tu, lakini utabarikiwa. Tuko katika kitabu cha Mwanzo 50:20. Kitabu cha Mwanzo 50:20. Kitabu cha Mwanzo 50:20 peke yake. Yes. Biblia inasema ya kwamba ninyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuwaokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Narudilia, hii neno ni kama unabii juu ya maisha yako. Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Neno la Bwana, amen. Kabla sijasema kichwa ya neno, kwa wale ambao wanifahamu, kama vile baba alisema, naitwa Prophet Shalom Byamungu, natumika chini ya mafuta ya baba mzazi wa mwili tena wa roho, Askofu Byamungu Magala, ambaye naamini alikuwa baraka sana kwenu mahali hapa. Yaani ule mzee namuamini sana, najua alikuwa baraka kwenu. Narudilia, naamini alikuwa baraka kwenu. Na sasa ujumbe wetu ya leo inasema koti. Ni kusema Elia akamwachia Elisha nini? Akamwachia koti. Biblia inasema ya kwamba Elisha akafanya zaidi ya Eliya. Ni kusema sasa hapa mimi nakuja na koti ya Askofu Byamungu, na ile koti itakubariki siku ya leo. Sasa na sitatoka hapa na mimi sijakuachia ile koti. Kama ulibarikiwa jinsi alihubiri, na wewe nakuachia ile koti ya kuhubiri, koti ya kufungua watu, koti ya vitu vikubwa. Kama kuna mtu anaamini aseme amen. Somo letu inasema koti. Sasa kabla sijaingia sana ndani ya somo, kwa ibada yetu ya kwanza nilizungumza mambo matatu. Nataka nirudilie haraka haraka ili upate kuelewa eneo tuko naenda. Nikasema ya kwamba katika kitabu cha Kutoka 7, Mungu akamwambia Musa na kutuma wende na Haruni waambie Farao aache taifa ya Israeli. Biblia inasema ya kwamba walipofika mbele ya Farao wakamwambia Farao, Mungu anatutuma tukuambie acha taifa ya Israeli. Biblia inasema Farao akamcheka sana Musa, akamdharau sana Musa, akamwambia Musa, wewe tunakufahamu sana, ulipokuwa mahali hapa ulikuwa mtoto kama wengine, sasa unakimbia unarudi kutuambia Mungu anakutuma. Biblia inaniambia kwamba Farao akamwambia Musa, nini inahakikisha kwamba Mungu alikutuma? Biblia inaniambia Musa akachukua fimbo akaitupa chini, ile fimbo ikageuka nyoka. Farao akaanza kumcheka Musa, akamwambia Musa, unageuka sasa mganga wa kienyeji. Nina waganga hapa nyumbani kwangu ambao wanafanyaka hiyo mchezo wa kuchukua fimbo na kutupa chini na inageuka nyoka. Biblia inaniambia kwamba Farao akaita waganga wake akawaambia, kameteni na nini miti nyingi sana mtupe chini. Walipotupa hizo miti chini, Biblia inasema ikageuka nyoka. Sasa kuna maajabu ya Mungu inanishangaza. Biblia inasema ya kwamba fimbo ya Musa Ikaanza kumeza kila nyoka moja moja. Nataka niongee sasa kama nabii. Kuna baraka moja utapokea hii mwezi wa tatu, itaanza kumeza kila laana ya mwezi wa pili, kila laana ya mwezi wa kwanza. Sijue niko nazungumza na nani asubuhi ya leo, lakini niko naongea na kanisa la Bwana. Kila laana ulipokea mwezi wa kwanza, kila laana ulipokea mwezi wa pili, kuna baraka moja utapokea kwenye ibada yetu ya leo, itaanza kumeza kila laana katika jina la Yesu. Ukisema amina zaidi ya jirani yako, unaenda kupokea ile baraka kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaweza rusha makofi kwa Yesu? Haleluya. Biblia inaniambia Musa akashangaa. Neno ya pili nikazungumza nikasema, kuna wakati fulani katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 34, Mungu akamwambia Musa, Musa, utaona Kanaani lakini hautafanya nini? Hautaingia. Nikauliza watu asubuhi, kama ni kuhubiri injili mzee tunahubiri, lakini mwisho Mungu atuambie tutaona mbinguni lakini hatutaingia. Kweli utakubali? Hautakubali, kwa sababu tunahubiri injili ili siku moja sisi wote tupate kumuona Mungu. Sasa Mungu akuja niambie prophet, utaona mbinguni lakini hautaingia, mimi sitakubali. Sasa nilipokuwa nasoma Biblia nikajikuta katika kitabu cha Luka 9. Biblia iko inaniambia kwamba Yesu alikuwa kwenye mlima wa mabadiliko, na kwenye ile mlima wa mabadiliko ambapo Yesu alikuwa, Biblia inaniambia wakati alikuwa naomba, utukufu wa Mungu ukashuka. Wakati utukufu wa Mungu ulishuka, Biblia inaniambia pembeni pakatokea Musa na pembeni kwengine pakatokea Elia. Nikagundua kitu moja, katika Agano la Kale Musa aliona Kanaani lakini hakuingia Kanaani. Lakini katika kitabu cha Agano Jipya Biblia inasema kwenye utukufu wa Mungu Musa akajikuta na Elia wanatokea pale Kanaani. Nikagundua kitu moja. Kuna mtu anaweza sema amen? Kuna mtu anaweza sema amen? Sema amen na niendelee. Sasa kwenye Agano la Kale Musa kuingia, lakini kwenye Agano Jipya wakati Mungu iko, Yesu iko naomba, Biblia inasema utukufu wa Mungu ukashuka. Wakati utukufu wa Mungu unashuka, Elia na Musa wakatokea. Nikaambia watu asubuhi, yawezekana mwaka jana maisha yako ilikuwa ya mateso. Yawezekana mwaka jana ulipambana lakini haukupata mafanikio fulani. Ile ni mwaka jana. Lakini hii mwaka kila kitu ambao kupata mwaka jana, yawezekana hii mwaka uipate kwa jina la Yesu. Ile kitu ambao kupata mwezi wa pili, inawezekana mwezi wa tatu uipate. Inawezekana maadui wa Musa walimcheka katika Agano la Kale kwa sababu hakuingia, lakini utukufu wa Mungu ukianguka ndani ya mkutano, inawezekana vitu ambavyo hatukuvipata jana tupate kuvipata leo. Ninaweka mkono wangu wa kuume juu, ninamsihi Mungu utukufu wake anguke hapa. Ile gari ulitafuta mwaka jana kuipata, hii mwezi wa tatu utaipata kwa jina la Yesu. Ile harusi ulitafuta mwaka jana kuipata, hii mwezi wa tatu utaipata kwa jina la Yesu. Watu watakuuliza ilikuwaje, utawaambia utukufu wa Baba ilianguka juu ya maisha yangu. Na utukufu wa Baba ikianguka, maisha ya mtu inabadilika. Kuna mtu anaweza sema amena? Haleluya. Jana nilipokuwa nahubiri vijana nikawaambia, jana nilipokuwa nahubiri vijana, acha nibaki na hii. Jana nilipokuwa nahubiri vijana nikawaambia kuna tofauti kati ya upako na utukufu. Nisikilize. Pana tofauti kati ya upako na utukufu. Upako ni nguvu ya kufanya kazi. Ni nguvu ambayo tunapokea kutoka kwa Mungu ili tufanye kazi. Lakini mzee, nilipokuwa nasoma Biblia, wakati Mungu anatupa nguvu ya kufanya kazi, anatumaka wa malaika. Biblia inasema wakati upako wa Mungu ulimshukia Samson, Mungu alimtuma malaika.
Lakini Mungu hakutoka kwenye kiti chake cha enzi. Nikaambia watu kuna wanabii tapeli pia wana upako. Kuna watumishi feki pia wana upako. Asa nini tatutofautisha na wale watu? Ni kusema sisi watoto wa kanisa hili hatutatembea tu na upako, lakini tutatembea na utukufu. My goodness, tutatembea na utukufu. Utukufu ni nini? Ni nguvu sasa ya Roho Mtakatifu inaanguka kwenye maisha ya mtu ili maisha yake ibadilike. Unaweza kuwa na upako, maisha itabadilika, lakini utukufu wa Mungu ikikuangukia, maisha yako yanabadilika. Muda wa Bwana umefika. Hatutaogopa wanabii tapeli, hatutaogopa watumishi tapeli. Wana upako, lakini sisi tuna utukufu. Ninaweka mkono wangu wa kuume juu, nitatabiria watu wa 10 ambao watasema amena kubwa. Acha utukufu wa Baba ikuangukie kwa jina la Yesu. Nikaambia vijana jana, muda wa Bwana umefika. Hatutakuwa tena vijana wa kawaida, kwa sababu utukufu wa Bwana ikituangukia, maisha yetu inabadilika. Nani ndani ya mkutano anataka maisha yake badilike? Mwezi wa tatu ni mwezi wa utukufu. Mwezi wa tatu ni mwezi wa utukufu. Utukufu wa Baba itakuangukia. Kuna mtu anaweza sema amen hapo? Asubuhi tukabarikiwa ibada ya kwanza. Sasa mimi naenda kwenye mafundisho yetu ya ibada ya pili. Kuna mtu anaweza sema amen? Biblia iko inaniambia katika kitabu cha Marko, Yesu akatoka katika mji wa Tiro. Wakati iko anatembea, Biblia inaniambia pastor, wakamletea mtu ambaye asikie, na ule mtu alikuwa azungumze. Walipomfikisha mbele ya Yesu, Biblia inaniambia kwamba Yesu akamchukua ule kijana akampeleka ndani ya siri. Alipompeleka ndani ya siri, Biblia inasema Yesu akachukua kidole akaweka kwenye masikio na ingine akaiweka kwa kinywa. Akaangalia juu akasema Efata. Efata maana yake funguka. Efata maana yake mbingu wazi. Nikauliza Yesu swali, kwa nini haukumponya ule kijana mbele ya watu, lakini ukampeleka ndani ya siri? Yesu akanijibu akaniambia, wakati nataka fungua mbingu yangu kwa watoto wangu, na wapelekaka kwanza eneo ya siri, ili watakapotoka pale watu wagundue kwamba mbingu ilifunguka kwa ajili yao. Nataka ongea na washirika wa kanisa hii. Nikiongea eneo ya siri ni hapa hekaluni tuko. Kuna mtu hapa mbingu yake itafunguka. Utakaporudi kazini kwako, watu watagundua mbingu ilifunguka. Utakaporudi shuleni, watu watajua mbingu ilifunguka. Utakarudi nyumbani, watu watakuuliza maswali, mbona ulipoenda ulienda huko maskini, kwa nini unarudi huko tajiri? Utamjibu, utamwambia nilienda kwa kanisa letu la hapa Namanga, nilipoingia ndani ya hekalu Yesu akafungua mbingu yake. Wakati mbingu yake ilifunguka, maisha yangu ikabadilika. Niko naongea na watu watano ambao wanaamini mbingu yako mwezi wa tatu itafunguka. Na wakati mbingu ya Baba inafunguka, hata mapepo iseme, hata wajini waseme, hawatafanyikiwa kwa sababu mbingu ya Baba imeshafunguka. Kama kuna mtu anaamini sema amen. Haleluya. Kama unaamini sema amen kubwa. Niendelee wala nisiendelee? Biblia iko inaniambia katika kitabu cha Hesabu, katika kitabu cha Hesabu 22, kuna mfalme mmoja anaitwa Balaki. Balaki akalichukia taifa la Israeli. Wakati anachukia taifa la Israeli, akatamani ya kwamba amalize taifa ya Israeli. Biblia iko inaniambia, hey my God, Balaki akamuita nabii mmoja anaitwa Balaam. Sema Balaam. Wakati anamuita Balaam, akamwambia, ndugu yangu, mimi nataka ulaani taifa ya Israeli. Nataka uzungumuze maneno kwa ajili ya taifa ya Israeli. Biblia inaniambia Balaamu akakubali. Wakati Balaamu alikubali, akaenda mbele ya taifa ya Israeli. Alipofika mbele ya taifa ya Israeli, wakati alitaka afungue kinywa laani, Biblia ikaniambia kwamba Mungu akageuza ulimi wa Balaamu. Kuliko Balaamu aanze kulaani taifa, Balaamu akaanza kubariki taifa. Nataka ongea na mtu mmoja. Mwezi huu wa tatu ambao tunaanza leo, Mungu atageuza kinywa ya maadui yako. Hakuna mtu ananielewa. Narudilia, mwezi huu wa tatu ambao tunaanza leo, Mungu atageuza kinywa ya maadui yako. Wale ambao walikuongea vibaya mwezi wa pili, wale ambao walizungumza mambo mabaya kwa ajili yako mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu Mungu atageuza maneno yao. Kuliko waanze kukuongelea vibaya, wataanza kukuongelea vizuri, kwa sababu Mungu ataamuru kugeuza kinywa chao. Kuna mtu anaweza sema amen hapo? Biblia inasema akafika mbele ya taifa, akaanza kubariki taifa kuliko ya kulaani taifa, akaanza kubariki taifa. Na wewe mwezi wa tatu maadui yako watabariki maisha yako kuliko wakulaani, wataanza kukubariki, kwa sababu mbingu ya Baba itafunguka juu ya maisha yako. Kuna mtu anaweza sema amen hapa? Niko naenda polepole ili unielewe. Niko naenda polepole ili unielewe. Angalia sasa, pana tofauti kati ya uzoefu wa pamoja na uzoefu wa kibinafsi. Sijui kama inaeleweka. Narudilia. Pana tofauti kati ya uzoefu wa pamoja na uzoefu wa kibinafsi. Baba, katika uzoefu wa pamoja watu hawakuwake makini, lakini katika uzoefu wa kibinafsi mtu anakuwaka makini. Jambo la pili, katika uzoefu wa pamoja mtu anakuwaka mtazamaji, lakini katika uzoefu wa kibinafsi mtu anakuwaka mtendaji. Usishangae tuko wengi ndani ya kanisa, si wote watakuwa watendaji. Kuna wale watakuwa watazamaji, watakuja waangalie mchungaji anavaa kiatu gani, mama mchungaji anavaa nguo gani. Ile ni uzoefu wa pamoja. Lakini katika uzoefu wa kibinafsi mtu anakuwaka makini. Ni pale utagundua tuko wengi ndani ya mkutano, lakini si wote tutabarikiwa leo. Ni mtu mmoja tu ambaye alikuja kwenye uzoefu wa kibinafsi, ni ule atabarikiwa asubuhi ya leo. Nabii Shalom, uko naongea nini? Ukirudia katika kitabu cha Luka 9, Biblia iko inaniambia habari za Zakayo. Sema Zakayo. Yesu alikuwa anatembea ndani ya mkutano, ile ni uzoefu wa pamoja. Kila mtu alikuwa anagusagusa Yesu, kila mtu alitamani Yesu aseme neno kwa maisha yake. Lakini Zakayo yeye kuingia ndani ya mkutano, Biblia inasema Zakayo akakimbia peke yake juu ya mti. Alipopanda juu ya mti, Biblia inaniambia Yesu alipomwangalia akaona Zakayo iko peke yake. Biblia inaniambia Yesu akashimama. Wakati Yesu alishimama akamwambia Zakayo, shuka kwenye mti ule, leo nitakula ndani ya nyumba yako. Nataka ambia mtu mmoja asubuhi ya leo, wewe ambaye ulikuja hapa kwa peke yako, au kukuja hapa kwa ajili ya mchungaji, au kukuja hapa kwa ajili ya wachungaji, ulikuja hapa peke yako kukutanana na Yesu. Yesu atasimama leo kwenye maisha yako na atasema leo ndakula ndani ya nyumba yako. Ndio kwa maana utaona jirani yako atasema amena, iko katika uzoefu wa pamoja. Lakini wewe ambao uko katika uzoefu wa kibinafsi, hautaangalia jirani yako, lakini utasema amena. Kuna mtu anaweza sema amena hapa? Nilikuwa nahubiri kwa kanisa yangu Burundi, nikaambia watu shida ya Wakristo wengi wanaangaliaga muda. Anasema muda huu inabidi niende sasa kanisani. Watu wanaanza kuja. Ni pale unaona wengine wanakuja nyuma kanisani. Ni watu ambao wanazoea uzoefu wa pamoja, na katika uzoefu wa pamoja hakuna muujiza. Lakini kuna mwingine anaangalia anasema saa 9 na enea, sitaangalia baba, sitaangalia mama, mimi nakimbia peke yangu kanisani. Na unapokuja peke yako, ndio ulikuja peke yako, lakini utakaporudi hautarudi peke yako, utarudi na Yesu Kristo na my goodness, na utarudi na wamalaika. Naweka mkono wangu wa kuume juu, ninatabiri juu ya kanisa hili, muda wa Bwana umefika, tutaingia kwenye uzoefu wa kibinafsi ili Yesu atutendee mema.
Haleluya. Niendelee nisiendelee? Mtu wa pili ni mwanamke aliteseka miaka 12. Biblia inasema watu wote walikuwa wanamgusa Yesu ndani ya mkutano, lakini ule mwanamke walimtupa akabaki peke yake. Alikuwa na mtu wa kumsaidia, alikuwa ananuka, watu wakamtupa. Biblia inaniambia kwamba akaingia ndani ya mkutano. Alipoingia ndani ya mkutano alikuwa peke yake, akajogea mbele ya Yesu, akagusa vazi la Yesu. Biblia inaniambia Yesu akasimama, akauliza Petro, nani ananigusa? Petro akamwambia Yesu, mbona watu wengi wako na kugusa? Yesu akamjibu, anayenigusa iko tofauti ya watu wote. Tuko wengi hapa ndani ya mkutano, lakini kuna mtu mmoja tu atamgusa Yesu. Ah, my God, narudilia. Tuko ndani ya mkutano watu wengi, lakini pana mtu mmoja tu mahali hapa ambaye atamgusa Yesu na Yesu atasimama kumtendea mema. Ule mtu ni wewe. Nasema ule mtu ni wewe. Ule mtu ni wewe, si jirani yako, hapana. Ule mtu ni wewe. Kama unaamini, pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ambia sasa jirani yako koti. Hautapokea koti kwa sababu tuko wengi. Utapokea koti kwa sababu ulikuja peke yako. Ah, hujaelewa. Hautapokea koti kwa sababu tuko wengi. Utapokea koti kwa sababu ulikuja peke yako. Koti ambayo nilikuja nayo si koti nyingi, ni moja tu. Na ile moja haizi tuenea sisi wote. Ile koti moja itaenea ule ambaye atakuwa makini asubuhi ya leo. Ile koti itaenea ule ambaye atakuwa mtendaji asubuhi ya leo. Ambia jirani yako, nitapambana nipokee ile koti kwa jina la Yesu. Mwambie nitapambana nipokee ile koti kwa jina la Yesu. Usishangae wewe ambaye uko hapo usiipokee, lakini anayetufuata kwa Facebook yeye aipokee, kwa sababu atakuwa iko makikula mimi na shiba, nitakubariki. Nikauliza Isaka swali, kwa nini usimubariki mtoto wako tu Esau, lakini unampa sharti, unamwambia akupigie kwanza chakula, ukishakula unashiba utamubariki. Ni pale nikagundua watoto wa Mungu, ili upate baraka ya baba yetu, ili upate baraka kutoka kwa baba, inabidi ufanye kitu ambayo baba anaipenda. Kanisa, uko tayari nikufundishe neno la Mungu? Narudilia, wa mama, unataka upokee baraka ya mchungaji wako, hakikisha kwanza unafanya kitu mchungaji wako anapendaka. Kama mchungaji anapenda utakaso, jitakase sana. Kama mchungaji anapenda maombi, omba sana. Kama mchungaji anapenda watu wakuja mapema kanisani, kuja mapema kanisani. Utakapokuja moyo wake tafurahi, ataona unamfurahisha. Ile cheko ambayo atafanya pale kwenye kiti chake ni baraka ambayo unapokea. Kuna vitu vingine iombe mpaka baba akuombee. Fanya kitu ambayo baba yako wa kiroho anapenda. Ukishaifanya ile furaha yake ni baraka ambayo inaanguka kwa ay. Ninatabiria watoto wa kanisa hii, kama Mungu alimuinua baba yetu, ukifanya kitu ambayo inamfurahisha na wewe utainuliwa kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaweza sema amen? Biblia inaniambia Isaka, Esau hakuelewa mzee, akawa pumbafu. Tuna washirika ambao ni wapumbafu, hawaelewe. Biblia inaniambia akakimbia akaenda zake. Rebeka akamwambia Yakobo, pigia babako chakula. Tunajua historia. Rebeka na Yakobo wakapiga chakula wakapeleka kwa Isaka. Isaka alipokula chakula, Biblia inaniambia alikula akashiba. Alipomaliza kula akaanza tamka maneno ya baraka. Kwa Kiswahili ingine akaanza sasa avue koti ili aipatie nani? Aipatie Yakobo. Angalia maajabu ya Mungu katika kitabu cha Mwanzo 29. Biblia inaniambia Isaka akamwambia Yakobo, na mataifa yote itafanya nini? Itakusujudia, itakuinamia. Na ndugu za mama yako na ndugu zako zote watafanya nini? Watakuinamia. Ni baraka ambayo Isaka alimpatia Yakobo. Nisikilize vizuri. Wakati Yakobo anapokea hiyo baraka, Biblia inaniambia kwamba ilibidi Yakobo akimbie. Sasa kule Yakobo alikimbia, Biblia inaniambia akaenda kutanana na Mungu. Ukishapokea baraka kutoka kwa baba yako, kitu cha pili ambacho kitafuata maisha yako, utaenda kutanana na Mungu. Na ukishakutanana na Mungu maisha yanabadilika. Asubuhi nikasema wakati unakutanana na Mungu, Mungu atakuinua wewe, lakini Mungu atainua jina lako. Haujanielewa? Wakati unakutanana na Mungu mama, Mungu atakuinua wewe, Mungu atainua jina lako. Mungu akishainua jina lako na maisha yako yanabadilika. Ndio kwa maana nikaambia vijana jana, unaweza kuwa kijana wa umri kidogo, lakini ukiishi maisha ya utakaso, Mungu atabadilisha jina yako. Na kisha badilisha jina yako, hata wazee watakuheshimu, hata waraisi watakuheshimu. Ndio kwa maana mimi nasimama hapa niko na kuhubiri, pengine una miaka zaidi yangu, lakini upendo usipopenda utasikia neno la Bwana na utabarikiwa. Shida iko yangu, shida nilipokea koti na ile koti ikabadilisha jina. Nataka tabiria watoto wa Mungu mahali hapa, kuna mtu atavikwa koti hapa. Haijalishi uwe mzee, haijalishi uwe kijana, haijalishi uwe mtoto, ukishavikwa koti jina lako linabadilika. Kuna mtu anaweza pigia Yesu makofi? Haleluya! Niendelee nisiendelee? Niache wala niendelee? Ambia jirani yako mimi nabarikiwa. Angalia sasa mzee. Biblia inaniambia Yakobo akaenda kwenye mlima. Wakati anafika kwenye mlima akakutanana na malaika. Kitu ambacho mimi nakipenda, Mungu alimuona Yakobo, lakini Yakobo naye alimuona Mungu. Katika maombi yangu naambiaga Mungu, kama sijakuona siwezi kuacha. Yawezekana Mungu akuone, lakini wewe usimuone. Utapokea tu baraka ya juu juu. Lakini ukishakutanana na Mungu utamwambia neno moja, sitakuacha na hujanibariki. Biblia inasema Mungu akaanza pambana na Yakobo, akamwambia niache Yakobo. Yakobo akamwambia sitakuacha, kama ni kuniua wewe niue. Napenda Mungu akamwambia Yakobo, sasa kama unapenda utembee na mimi, kitu cha kwanza nitafanya, baba yako alikubariki wewe Yakobo, lakini mimi nataka bariki jina lako. Kuanzia leo hautaitwa Yakobo, lakini utaitwa Israeli. Nataka tabiria watu watano wa imani. Kuanzia leo hautaitwa tena maskini. Kuanzia leo hautaitwa tena mgonjwa. Kuanzia leo hautaitwa tena tasa. Kuna anwani yako Yesu anaenda kubadilisha. Oh my goodness. Kuna anwani yako Mungu anaenda kubadilisha. Mwaka jana si mwaka. Mwaka jana jina yetu haikubadilika, lakini mwaka huu hatutamwacha Yesu na atabadilisha jina yetu. Niliambia Baba, nataka nifanye mambo makubwa na ningali kijana. Sitachunga niwe mzee. Pengine nikiwa mzee watu hawataniamini, lakini nikiwa kijana nikifanya mambo makubwa watu watashuka. Ninatabiri juu ya vijana wa kanisa hii, muda wa Bwana umefika. Vijana mtahubiri habari njema, vijana mtafanya mambo makubwa. Kwa sababu gani? Yesu anaenda kubadilisha jina.
Ai, Yesu akikubadilishia jina, kama we ni kijana hutatembea tena na vijana, utaanza tembea na wazee. Kwenye simu yangu mimi sina namba za vijana, nina simu ya wazee, nina namba ya wazee. Kwa sababu gani? Mungu akikubadilishia jina na kubadilishaka na mazingira.
Mungu akibadilisha jina anakubadilishia na marafiki. Mimi marafiki yangu ni waaposto, waaskofu. Kwa sababu gani? Jina yangu inalinganishwa na jina yao. Nikitembea chini ya mafuta yao, na mimi kesho nitakuwa mtu mkubwa. Niko naongea na mtu mmoja hapa.
Jina yako leo itabadilika na Mungu atakuikalisha na wafalme.
Sema amena. Angalia sasa, Yakobo anaenda kumlima, anamaliza omba, jina inabadilika. Lakini mzee wakati anashuka kwenye mlima anakutanana na Esau. Wakati anakutanana na Esau kaka yake, Biblia inaniambia kuliko Yakobo apige magoti, kuliko Esau ampigie magoti, Yakobo akapiga magoti. Nikauliza Yakobo, mbone Isaka alisema ndugu zako watafanya nini? Watakuinamia. Kwa nini sasa wewe njoo unainama? Yakobo akanijibu akaniambia, baraka ambayo nimepokea na baba si baraka yangu peke yangu, na ni ya kizazi changu. Kama bia Mungu Magala alizaa mchungaji, na mimi ndazaa wachungaji.
Kama bia Mungu aliniachia koti, na mimi ndaachia koti vizazi vyangu.
Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Jackson nikamwambia, kama baba yako ni askofu ama reverend, upendo usipopenda hata uende njia zingine hautafanyikiwa. Ukienda kwa ile ile njia ya baba yako, kama Mungu alimubariki na wewe utabarikiwa. Nikamwambia shida baba yako amesha kuweka ndani ya gereza. Kupanda kwenye hii madhabahu ni kuingia ndani ya gereza. Yeye sasa niko napiga tu hiyo keyboard, kumbe kuna mafuta natokaka kwenye kwa baba inakuwa kuna mwangukia. Nikamwambia ndugu yangu, napenda na wewe kesho wewe mchungaji mkubwa, na ukiwa mchungaji mkubwa utafanya zaidi ya baba, kwa sababu baba alikuachia koti. Ndio kwa maana pia Mungu Magala apenda asipopenda, nitafanya zaidi yake, kwa sababu shida iko yangu, shida aliniachia koti. Kuna mtu anaweza sema amen hapo? Niendelee nisiendelee? Yakobo akashuka mbele ya Esau. Biblia inaniambia Yakobo akazaa mtoto. Ule mtoto anaitwa Yusufu. Sema Yusufu. Ayaya. Sema Yusufu. Wakati anazaa Yusufu, Biblia inaniambia Yakobo alikuwa anampenda Yusufu kuliko watoto wote. Kati ya vitu na vitafutaka ndani ya familia yangu, napendaka baba anipende zaidi ya watu wote. Mzee wangu ni shahidi. Baba ananipenda kuliko kila kitu duniani. Yaani ananichukuaga kama mtoto mdogo. Kila muda anamwita baba, ameshavuka, hajapotea. Mimi namwambia juzi mzee, Nairobi na Manga si mbali. Unanitafuta mpaka unaita masimu. Mzee, nilikuwa sina bando. Kumbe shida, mtu akikupenda anakuona ngali tu. Anakuona ngali tu mtoto mdogo. Kuna mtu anaweza sema amen hapa? Mimi naambia Yakobo alikuwa anampenda Yusufu. Mtoto wa kanisa, angalia. Taka sana mchungaji wako akupende kuliko kila watu hapo. Ni siri mimi nakupa.
Taka sana baba akupende
kuliko watu wote. Ni pale tutaanza fanya vitu ya kushindana. Utakuya asubuhi unaanza tengeneza kiwanja. Baba anakuangalia, anaanza kupenda. Jirani yako anasema na mimi kesho ndakuja.
Mwingine naye anakuya anakoropa kanisa. Angalia, baba akiwapenda
maisha yenu inabadilika.
Baba akiwapenda maisha yenu inabadilika. Aiombe mpaka wanabii wakuje hapa. Angalia, hakuna nabii mkubwa kama baba yetu kanisani hapa. Kuna mtu anaweza sema amen hapa? Ukimfurahisha baba yako ya kiroho, maisha yako yanabadilika.
Kuna mtu anaweza sema amen? Yusufu akampenda Yakobo, Yakobo akampenda Yusufu mpaka akavua koti. Sema koti. Akavika Yusufu koti. Angalia sasa mzee. Tangu wakati ule Yusufu akaanza ota ndoto. Kijana yuko na miaka 17 lakini anaanza ota ndoto. Nikaambia vijana juzi, ukirudia katika kitabu cha Yoeli 2:28, Biblia iko inaniambia kwamba na wazee wataota na vijana wataona. Yusufu ni kijana, ni mzee? Si ni kijana?
Lakini kwa nini kijana aote ndoto?
Nirudilie nisirudilie? Biblia inasema na vijana wataona maono
Na wazee wataota ndoto. Lakini Yusufu kijana wa miaka 17, kuliko aanze ona maono, anaanza ota ndoto. Mimi naita Yusufu ndani ya hii ibada. Mimi nauliza Yusufu, ilifikaje ukaota ndoto? Yusufu ananijibu, ananiambia, Prophet Shalom, shida haiko yangu. Shida baba aliniachia koti. Kumbe baba yako akikuachia koti, utaanza fanya vitu ya zaidi ya umri wako. Ndio kwa maana usinione mimi nahubiri na nguvu. Shida iko yangu. Pia Mungu aliniachia koti, mimi naanza fanya vitu vya kushinda miaka yangu. Mchungaji mmoja ananiuliza, Burundi, mbona ministry yako inaendelea? Nikamwambia mzee, nikikwambia mimi naombaka sana ndakudanganya. Nikikwambia mimi nafungaka sana ndakudanganya. Shida iko yangu. Mwangalizi wa makanisa aliniachia koti ya kufungua makanisa. Ndio maana na mimi nafungua makanisa. Niko natabiria watoto wa kanisa hii, kama koti ya baba ni ya kununua magari, utakapovaa ile koti utanunua magari. Kama koti ya baba ni ya kusafiri mataifa, utakapovaa ile koti utasafiri makanisa. Ninatabiria watu wa 20 ambao watapiga makofi kwa Bwana. Acha koti ikuinue. Sema amena. Sema amena. Niendelee nisiendelee?
Mzee, siku moja niko nahubiri Sakila kwenye semina ya watumishi pale Sakila kwa Askofu Mkuu Eliudi Isanja. Watu ni wengi, unaona wazee wengi. Bia Mungu akaniambia, mwanangu auogope. Nikamwambia mzee, mimi siogope. Nini nanionyesha kama wanavaa koti? Niko kijana kimwili, lakini ukiingia kiroho ninavaa koti ya wazee. Unaelewa ile kitu? Niko kijana kweli, ukiniona kijana sana, sijaoa hata, lakini koti ambayo ninavaa ni koti ya wazee. Sasa vitu vyote ndafanya, sitafanya vitu kama kijana, ndafanya vitu kama wazee. Ndio kwa maana hata huwa askofu, hata huwa aposto, kuna koti ya uaposto ndani mwangu. Nikihubiri utabarikiwa tu. Muda wa Bwana umefika. Kila kitu ambacho utafanya, wakubwa watakuheshimu. Kwa sababu shida iko yako. Shida ni koti ya baba yako. Haleluya. Niko nahubiri Sakila. Askofu mkuu akashimama, akanifuata, akanyang'anya microphone. Akaniuliza, una miaka mingapi? Ya mzee, sitasema hapa miaka yangu usinicheke. Nikamwambia mzee, nikasema miaka yangu. Mzee akaniambia, bongo yako. Wewe unapasha kuwa na miaka 50 na kuendelea. So vitu uko natuongelesha hata na sisi muda mwingine natushangaza. Nikakumbuka Yesu miaka 12.
Wazee wanamzunguka Yesu. Kijana iko naongea, wazee wanachanganyikiwa. Wakauliza, sasa wewe unatosha wapi maneno? Yesu akawaambia, si uwezo wangu, uwezo unatoka kwa Baba. Kumbe Yesu alishuka na koti ya Mungu.
Ah,
Kuna kijana anaweza sema amen hapa. Niko nashangaa vijana leo ni TikTok tu, ni Facebook, Instagram.
Nikawaambia jana mzee, nikawavunja moyo. Nikamwambia hata usome mpaka masters, kama hujavikwa koti ya kiroho hautafanyikiwa. Wakanitomolea macho. Nikawaambia mimi nimesoma mpaka masters, isingekuwa neema ya Mungu singekuwa jinsi niko leo. Ni wangapi walisoma lakini shule yao inaishia barabarani?
Lakini ukishikamana na Yesu, ukiishi maisha ya utakaso, Baba atakuangushia koti. Haijalishi haujasoma, haijalishi ushasoma, ile koti haichaguake. Hata uwe unasoma hujasoma, ukishavikwa koti ya baba yako
maisha yanabadilika. Kuna mtu anaweza sema amen hapo? Eliudi akaniambia hapana, tufanye aje? Tukupe kanisa? Akamwambia hapana mzee, usinipe kanisa, mimi ni missionary, ni kuenda na ubiri, naenda zangu, nagonga hapa, naweka kanisa, naenda. Na wengine wanaweza tupiga vita. Kuna mzee mmoja akanipiga vita, nikamwambia mzee, utaniuia bure, sina hata miaka yako.
Shida ni koti. Shida watu watakuwia bure. Shida iko yako. Shida ni koti. Koti ya baba yako itakuinua. Watu wataanza kuita Freemason. Utamwambia Mungu wangu we, mimi sijui hata kwa mganga wa kienyeji. Shida iko yako. Shida ni koti. Biblia inasema sasa Yusufu kijana wa miaka 17, kuliko aone maono, akaanza ota ndoto. Akasahau ya kwamba koti ambayo anafikwa haiko koti tena ya kuona maono, inakuwa koti ya kuota ndoto. Biblia inaniambia Yusufu akaota ndoto ya kwanza. Wanapiga mpunga mpunga, akaona ya yake iko katikati, ya ndugu zake zinamzunguka. Akaona zote zinafanya nini? Zinamuinamia. Yusufu akashtuka. Mimi naota nini? Yusufu, usisahau Isaka aliambiaka Yakobo, mataifa itakuinamia. Yakobo hajaona mataifa inamuinamia, lakini kwa sababu alikupa koti, wewe unaanza ota maono Isaka alimwambiaka. Babangu akaniambia jana, mwanangu, kuna vitu mimi sitafanya kama baba yako, lakini wewe utavifanya kwa sababu nimekuachia koti. Ni kusema unabii wa maisha yangu ni unabii Mungu alipatiaka baba yangu, njoo na mimi naanza tembelea. Ukimfurahisha baba yako wa kiroho, kama Mungu alimwambia atainuliwa sana, akikuachia koti, unaanza tembelea unabii wa maisha yako. Haleluya. Wakati niko mdogo naona bia Mungu anakuwa naenda safari sasa. Tunamwambia mzee, mbona ni kama hutupendi? Wazazi wengine wanabaki na watoto, lakini wewe kila siku safari. Leo uko Sauza, leo uko Kenya, leo uko Tanzania. Kaambia mzee, inakuaje? Mzee akaniambia, mwanangu, kuna siku utaelewa. Leo niko Kenya, siko Kenya. Shida iko yangu. Sina hata pesa ya kunileta Kenya. Lakini unabii wa baba iliniangukia na mimi naanza safiri. Na pale baba hatafika, mimi nitapafika. Kwa sababu Mungu akishasema anasema. Kama Mungu alisemaka baba yako ataenda Kanada, kama baba yako akwenda Kanada, watoto wataenda Watoto wataenda Kanada kwa sababu koti ya baba iliangukia watoto. Ninaongea kama mtumishi wa Mungu niliyepakwa mafuta madhabahuni. Niko natabiria watu 20 nikiwaambia, kisha ibada ya leo hii mwezi wa 3 nenda anza, kuna baraka ya baba yako ya kiroho itatembea kwenye biashara yako, itatembea kwenye kazi yako, itaenda mbali. Sema amena. Baba, kati ya vitu Mungu aliniambia na sitatoka hapa na siyaichukua. Mungu aliniambia una neema sana ya Europa. Muandike tarehe ya leo. Huyu mzee hamtamuona hapa sana. Sasa mimi nikaambia Mungu, kama mimi naiona kwa baba, na mimi nataka nipe ile koti. Nikishavaa ile koti, na mimi nitasafiri Europa. Kama baba na ile neema ya usafiri, na wewe ile neema itakuangukia. Kuna watu wataenda Kanada hapa, kuna watu wataenda Amerika hapa, kuna watu wataenda nchi za mbali hapa. Watu watakuuliza ilifikaje, utawaambia shida iko yangu, shida baba alinipa. Sema koti. Niendelee nisiendelee? Sema koti. Ay, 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 ay. Sema koti. Bwana, nasikia watu watavikwa koti hapa. Sema koti. Nilisema tuko wengi ndani ya mkutano, lakini si wote tutavaa koti. Ule ambaye atakuwa makini na kuelewa mambo ya roho ni ule atavaa koti. Ninakamata koti na kuangushia, vaa kwa jina la Yesu. Vikwa koti kwa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Rakataya dado shakataya. Kuna neema inaanguka ndani ya mkutano. Kuna watu watavaa koti ya harusi, kuna watu watavaa koti ya kuzaa watoto, kuna watu watavaa koti ya biashara makubwa. Haitakuwa wewe nguvu zako, lakini neema ya baba yako wa kiroho. Haleluya.
Yusufu akaota ndoto ya pili. Katika ndoto ya pili Yusufu ataota. Oh, radio shakatai. Biblia inaniambia Yusufu akaona nyota, akaona jua, yote na ainamia nyota yake. Babake akamwambia, we Yusufu, ni kusema mimi, mama yako na ndugu zako, sisi wote tutakuinamia. Yusufu akamwambia, baba, hata mimi sijaelewa. Niko na kuhubiri hapa lakini hata mimi sielewi. Siku ndaelewa na ndio siku kiburi itaniingiaka. Ndio kwa maana sina haja ya kuelewa kama niko na hubiri. Mungu wangu. Sina haja ya kujua kama mimi nahubiri vizuri, hapana. Ni koti, ni koti. Ni koti, ni koti. Niko Nairobi. Niko ndani ya hotel. Napiga magoti naambia Mungu, kumbi ningefikaka Nairobi siku moja. Mimi ambaye nilizaliwa ndani ya mashamba, kumbi ningefikaka Nairobi. Mungu akaniambia, mwanangu usiogope, shida iko yako. Koti. Ndugu mpendwa, taka uvikwe koti ya baba yako wa kiroho. Unataka mwaka huu maisha yako yabadilike, shuka mbele ya baba yako akupe koti ya kiroho. Furahisha baba yako uvike koti ya kiroho. Muda wa Bwana umefika. Mungu anaenda heshimisha watumishi wake na atawaheshimisha kupitia washirika wake, kwa maana kutavikwa koti. Ndio kwa maana niliwaambia sina mashaka na bia Mungu, najua ulibarikiwa. Sasa mimi nakuuliza swali, na mimi unabarikiwa ubarikiwe? Shida iko yangu, shida iko yangu, shida iko yangu. Ni koti, sema koti, sema koti. Angalia Yusufu, ndugu zake wakamchukia. Watu watakuchukia kwa sababu ushavikwa koti. Ukiona uko hapa hujapitia matatizo, rudi utafute Mungu. Mtu ambaye apitie matatizo ana koti. Lakini kama unaona una matatizo mengi na mengine inaanza kutoa machozi, amini maadui yako washaona koti. Biblia inaniambia wakamchukua Yusufu wakamuuza. Kule ambapo wanauza Yusufu hakuna baba, hakuna mama, hakuna ndugu. Lakini Yusufu hakukata tamaa kwa sababu alijua niko na. Alijua niko na. Nakumbuka mzee mwaka 2017 Bia Mungu ananifukuza. Ananiambia mimi nakufukuza kwangu. Nikasema huyu ni baba gani anafukuzaga watoto? Nikamfuata nikamwambia mama, uende kwanza muuliza baba nilikosea sikukosea. Akaenda akauliza baba. Baba akaniambia hajanikosea. Mungu ananiambia nimfukuze ili koti yangu apate kuivika vizuri, inabidi nimfukuze. Nikamwambia mzee, mimi siko Ibrahim. Mzee unisamehe, siko Ibrahim. Mzee akanifukuza. Mzee akaniweka kwa ndege. Yangu ya kwanza naingia kwa ndege lakini sina furaha. Wangapi wanaingiaka kwa ndege wana furaha, lakini mimi nilikuwa sina furaha kwa sababu baba ananifukuza. Mimi nafika Burundi, nyumba ya baba ananitia mo mzee, yeye ana kila kitu, lakini ananiweka ndani ya nyumba mzee, hamuna hata godoro. Ananiambia utauza mwenyewe. Nikamwambia mzee unaniua. Akaniambia utakufa. Nikasahau kitu moja, ananitupa lakini ananitupa na baraka yake yote. Niko Burundi, nasikia ndani mwangu kiu ya maombi naanza ingia. Mimi naanza omba sana. Mimi naanza omba sana. Naenda shuleni university, nachukua vijana wawili tunaanza omba. Nachukua watatu tunaanza omba. Dada mmoja anakuja ananiambia, mtumishi wa Mungu, mimi naona ndani yako mko neema. Mamangu iko na shida ya uvimbe, lakini ni askari. Nikamwambia basi wanataka nifunga. Mama anataka kuone. Mimi nafika pale, mimi sijiamini. Nikasahau ya kwamba baba alinitupa, lakini alinitupa na koti. Nikaanza omba, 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 omba. Nikaona ule mama anaanguka chini, nikasema Mungu wangu, anaangukia tena ile kivimba. Huyu mama leo mimi naingia gerezani. Aha. Kumbe ule mama wakati anaanguka ni kisu ya mbinguni ilikeka pasule ile uvimbe. Wakati kisu inapasuka, mama akajigusa kasikie kwa vizuri. Walimwambia inabidi atoe milioni ya pesa ili aende nchi ya Rusia atunzwe kule.
Mama akajigusa akasema hapana, mbona najisikia vizuri. Akaruka ruka. Mama akaenda wapi? Kwa hospitali. Wakamwambia atuone tena uvimbe. Mama karudia akaniambia, kuanzia leo fungua kanisa na kuletea washirika. Nikaita bia Mungu. Bia Mungu akaniambia mimi sikuhangaikie, nishakutupa. Lakini mimi najua mwanangu. Nikaanza fungua kanisa mzee, nikaenda kwa ukumbi. Nikaona tu mambo inaanza enda. Wanaanza niletea wajeshi, wananiletea wamama wengine. Huyu anapona anaenda leta mwingine. Leo tunashimamia kanisa kubwa Burundi. Leo niko ndani ya nyumba nzuri. Kumbi baba hakunitupa. Baba alinipeleka ndani ya baraka yangu. Nataka ambie mtu mmoja, mateso unayapitia, shida unayapitia, haitakuua. Pale kwenye ile shida yako utavikwa koti, utavikwa koti na matatizo itaanguka. Sema amena. Ndio watu walikutupa, ndio watu walikudharau,
lakini wasisahau walikunyang'anya kila kitu, hawakunyang'anya koti. Yusufu anajikuta iko Misri, hakuna baba, hakuna mama, hakuna ndugu wa kumsaidia. Biblia iko inaniambia kwamba Yusufu akachukuliwa na mtu mmoja anaitwa Potifa. Wakati anachukuliwa na Potifa, Biblia inaniambia kwamba akaingia ndani ya nyumba ya Potifa. Wakati anaingia ndani ya nyumba ya Potifa, Potifa kaanza ona vitu vinaanza enda vizuri. Ay, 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 ay. Kuna mshirika mmoja atavikwa hapa koti baba. Wakati ataingia ndani ya kanisa, kila kitu ambacho ilikuwa iende sawa itaanza enda sawa. Tunaacha washirika ambao wakiingia mambo inaenda sawa. Tunafukuza wale ambao wakiingia mambo inaharibika. Ukiona mtu anaingia mambo inaharibika, maana yake avikwe koti. Lakini mtu ambaye anavikwa koti ya heshima, akiingia kila kitu inaanza enda sawa. Kuna mtu anaweza sema amen? Kuna mtu anaweza sema amen? Biblia iko inaniambia Yusufu akaingia ndani ya nyumba ya Potifa. Wakati anaingia ndani ya nyumba ya Potifa, Potifa akaanza ona vitu vinaanza enda vizuri ndani ya nyumba. Akauliza swali, nani anatuma vitu vinaenda vizuri? Wakamwambia kuna kijana mmoja yuko hapa ambaye anaitwa Yusufu. Kuanzia wakati ule Yusufu akagundua kitu moja, anavikwa koti, na koti ambayo anavikwa haitamfanya namba 2, itamfanya namba 1. Mtu akishavikwa koti ya baba yake ya kiroho, hautabaki tena namba 2, unakuwa namba 1. Kwenye kazi yako unakuwa namba 1. Nikamwambia vijana, kwa shule unakuwa namba 1. Wamama, kila kitu unakuwa namba 1. Shida iko yako, shida ni koti ambayo unavikwa, koti ya heshima. Biblia inaniambia mke wa Potifa akampenda Yusufu. Wakati alimpenda Yusufu, ni hapa washirika wengi wanafeli. Mungu anaanza kukuinua. Mungu anaanza kukuinua. Wakati unainuliwa na Mungu, kitu moja inafanyika kwa maisha yako. Unajua ni kitu gani? Unaanza zini, unaanza sema uongo, unaanza iba pesa. Ni pale baba, ukiona washirika wanaanza ingia sana ndani ya dhambi, ujue wanaanza poteza koti yao. Yusufu akapiga hesabu. Mke wa Potifa akamwambia, tukiwa na wewe Yusufu, kitu cha kwanza utapokea kila kitu. Yusufu akaanza piga hesabu, nikikubali ndapoteza koti, lakini nikikataa nitabaki na nini? Nitabaki na koti. Sikiliza mshirika, mtungu mpendwa, kubali kukataa kila kitu, lakini usipoteze koti. Kitu ambacho unapoteza koti ni dhambi. Hautasikia nabii mwingine anakuhubiria kama niko nakuhubiri. Wanabii wengi mzee wanahubiri tu baraka, hawakemee dhambi. Mimi niko nabii ambaye nakemea dhambi. Hata nikutabirie mafanikio, kama sijakurudisha mbele ya msalaba wa Yesu, hakuna baraka utapokea. Nikaambia watu kanisani, kila mtu ambaye unakuja kanisani kwa sababu ya unabii utafeli, hautafanyikiwa. Hakuna unabii kama neno la Bwana. Hakuna unabii kama kukuambia takasa maisha yako. Angalia, funguo ambayo inatupeleka kwenye baraka haiko maombi, ni utakaso. Utaniambia nabii aje tena? Tangu ulianza omba, Biblia inasema maombi ya wafanya dhambi ni kelele na fujo mbele ya Baba. Wengine wanaomba unalia, lakini kama hujatakasa maisha yako,
Maisha yako itaharibika. Yusufu akasema hapana, sitakubali huyu mwanamke. Wakamsingizia Yusufu maneno mengi sana, naenda malizia. Wakakamata Yusufu wakampeleka ndani ya gereza. Sema gereza. Yusufu anapofika ndani ya gereza, Mungu akamwambia Yusufu, hata ndani ya gereza utakuwa namba 2, utakuwa namba 1. Hata kwa yale mambo yako madogo hautakuwa namba 2, utakuwa namba 1. Hata kwa ile shughuli yako ndogo ndogo hautatumikiana, utakuwa namba 1. Sababu koti ambayo unavikwa ni koti ya namba 1. Yusufu anafika ndani ya gereza. Hapa mimi napenda ufunuo. Biblia iko inaniambia kwamba ndani ya gereza Yusufu hataota tena ndoto. Yusufu ataanza tafsiri ndoto. Wakati ulikuwa na watu, ulikuwa na uwezo wa kuota ndoto, lakini hautajua tafsiri. Lakini wakati unabaki peke yako na Yesu, hautakuwa tu na uwezo wa kuota ndoto, utakuwa pia na uwezo wa kutafsiri ndoto. Ni pale kitu ambacho kiliinua maisha yangu. Ningebaki mbele ya askofu bya Mungu, ningebaki pumbafu. Kwa sababu kila siku angenipa mkate, kila siku angenipa chakula. Ilibidi baba anitupe ili kule ambako naenda niende kupokea baraka, niende kupokea kukomaa. Nataka ambia mtu mmoja, usikate tamaa kwa sababu uko peke yako. Pale ambapo uko peke yako ni pale Yesu atakukuta. Biblia inasema yeye ni njia ya kweli na uzima. Ni kusema kwenye njia ambayo wanakutuma, Yesu akifika pale atakuchukua na kukomalisha. Kuna mtu hajanielewa. Isingelikuwa kuwa peke yangu singekomaa. Yesu alianza kunitengeneza polepole. Yusufu wakati anakuwa peke yake, hakuna baba, hakuna ndugu, Yusufu hautaota tena ndoto, utaanza tafsiri ndoto, kwa sababu ndoto ilikupeleka ndani ya shida, lakini kutafsiri ndoto inakupeleka kwenye utawala. Kuna mtu anaweza sema amen hapa? Yusufu akaota ndoto, wakati akatafsiri ndoto gani? Ni ile ya mfalme ambaye aliona njaa inaingia. Yusufu, tunajua historia. Biblia inaniambia Yusufu wakati alimtafsiria, kuanzia wakati ule mfalme akamwambia, kisha mimi itakuwa ni wewe. Biblia inaniambia Yusufu wakati inabidi sasa wamtambulishe mbele ya watu. Oh my God. Yusufu iko natembea na vikwa koti ya baba. Wakati anafika mbele ya taifa, katika masharti ya Misri, mfalme akitokea inabidi nyote mfanye nini? Mataifa ya nchi nyingi zilikuwa pale, ilibidi Yusufu akuja waambie gisi watafanya ili wapate chakula. Wakati Yusufu anatokea, Biblia inaniambia kwamba watu wote wakamuinamia. Kumbuka baraka ilitokea kwa Isaka. Isaka alimwambia Yakobo, mwanangu, mataifa yatakuinamia. Yakobo akavua koti akampatia Yusufu. Yusufu akaanza ishi unabii Isaka na Yakobo. Na wewe utaishi unabii ya baba yako na mama yako na babu yako. Tunaamini hapa. Nasema na wewe utayaishi. Kama Mungu alisema baba yetu atashimama na warais, akituachia koti na sisi tutashimama na warais. Kati ya vitu mimi navipokea, utanisikia niko Europa, ndashuhudia, haiko neema yangu, koti ya baba. Koti ya baba. Biblia inaniambia watu wote wakainama. Wakati watu wanainama, Yusufu hakuelewa. Ikafikia wakati ndugu zake nao wakakuja. Wakati ndugu zake wanakuja, waturudishie pale sasa kwa tulisoma Mwanzo 50:20. Wakati ndugu zake wanafika, Biblia inaniambia mchungaji, Yusufu akatokea mara ya kwanza, akarudi haraka nyuma. Aliporudi nyuma, machozi kaanza kumtoka. Acha nikupatie siri ambayo itainua maisha yako. Hata watu wakupigie makofi, hata watu wakusifu, usipande kiburi. Rudi ndani ya siri, piga magoti, lia. Biblia inaniambia Yusufu akupata moyo ya kulipisha kisasi. Yusufu alipoona ndugu zake akarudi, machozi kaanza kumtoka. Machozi kaanza kumtoka. Mtu mmoja Dar es Salaam ananiambia, nabii, siri yako ni nini? Nikamwambia siri yangu ni wakati namaliza ubiri, mimi narudiaka ndani ya chumba, mimi napiga magoti. Mimi naambia Mungu, ile makofi yote ni yako, ile vigelegele yote ni yako. Kitu ambacho kinafanya watu wengi Feli ni wakati Mungu anapanda kiburi. Ukishapanda kiburi, kitu Mungu atafanya, atachukua tu koti yake anaenda anaipatia mwingine, maisha yako inafeli. Biblia inaniambia Yusufu wakati anatokea mbele za ndugu zake, machozi kaanza kumtoka. Ndugu zake wakamwona wakashituka. Wakati walishituka wote wakafanya nini? Wakainama. Yusufu akawaambia, ni 50:20. Yusufu akawaambia, tutasoma kwa pamoja. Mimi namaliza. Hii neno inanitoaga machozi kila nikisoma. Mwanzo 50:20. Karado shabradiamanta. Kerabro shakataye. Mwanzo 50:20. Biblia inasema Yusufu akamwambia ndugu zake, nani kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu alinikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Watu walikusudia mabaya, lakini Mungu anakusudia mema, ili siku moja uwaokoe mataifa mengi. Wakapiga magoti wakalia. Mzee Yusufu akauliza swali, baba yangu iko wapi? Kati ya vitu nakumbukaka askofu Byamungu sana. Nakumbuka mzee, nilifanya miaka 4 simuone. Mzee kabla hajakuja hapa alikuja kuniona Tanzania. Akaniambia, mwanangu, sina uwezo wa kuingia Burundi kwa sababu ya vita ya Kongo, lakini Tanzania nina uwezo wa kuingia. Nilipomuona nikapiga magoti nikaanzalia. Nikamwambia, baba, nina miaka mingi sijakuona, lakini koti yako iko nafanya kazi. Koti yako iko naniinua. Yusufu akauliza, baba yangu iko wapi? Kwa maana alijua kama leo mimi nakuwa mtu mkubwa ni kwa sababu ya koti ya baba. Ni wangapi ambao wanabarikiwa kanisani lakini wakibarikiwa wanakimbia? Wanasahau ya kwamba baraka ulitosha kwenye madhabahu hii. Yusufu anamfikisha mbele ya baba yake. Biblia inaniambia akamuona Yusufu kwa mbali. Alipomuona Yusufu kwa mbali akaanguka chini. Akasema, hey, Yusufu wangu angali. Kwa mawazo yangu mimi naamini Yakobo alisema kitu moja, ni koti. Ni koti. Acha sasa nikupe ufunuo kisha tuombe. Koti ambayo niko na kuhubiria leo ni Yesu Kristo. Koti ambayo niko na kuhubiria ni Yesu Kristo. Wakamkamata wakamweka msalabani. Wakafanya kosa, wakamvua koti. Yesu alibaki uchi msalabani ili koti yake wewe na mimi tufunikie aibu. Unanielewa sasa? Unaelewa sasa maana ya koti? Yesu alikufa. Biblia inasema akauliza mbinguni, ni mtume na wote wakasema ushatuvika koti hatutakubali. Mungu akasema basi naacha kiti changu cha enzi, naacha utawala, wana wangu wanateseka, wana wangu wako ndani ya aibu. Ilibidi sasa Yesu atoe koti yake, abaki uchi msalabani, ili wewe na mimi tufunikwe na koti ya Yesu. Nikusema ukifunikwa na koti ya Yesu, maisha yanabadilika. Kudharauliwe na kwisha, kuonelewe na kwisha, kwa sababu kuna Yesu Kristo alikufa msalabani. Ndio kwa maana napenda njia ya msalaba. Napenda njia ya msalaba. Byamungu angekubali ile kwa ajili yangu. Hata Pastor Joel angekubali kufa kwa ajili yangu. Lakini Yesu akuangalia dhambi yangu baba, akuangalia uzinifu wangu, akuangalia kusema wangu uongo, akasema mwanangu, nitavua koti nibaki uchi ili nikuvike koti utoke ndani ya aibu. Nataka ambia mtu mmoja, mwaka huu wa 2026 Yesu anakufunikia aibu. Yesu anafunikia watoto wako aibu. Yesu anafunikia familia yako aibu. Hauko tena katika aibu. Yesu amekufa msalabani ili tutoke ndani ya aibu. Ndio kwa maana leo tunahubiri habari njema, kwa sababu Yesu alitufunikia aibu.
Zamani vijana wangehubiri, lakini Yesu alitufunikia aibu. Leo mimi nahubiri mbele ya wazee, leo mimi nahubiri mbele ya wamama, leo mimi nahubiri mbele ya vijana. Haiko nguvu yangu, ni nguvu ya koti ya Yesu, koti ya Yesu. Nikaambia vijana, kubali poteza kila kitu, lakini usirudishe Yesu msalabani, usimrudishe. Akasema msalabani yote yanakwisha, yote yanakwisha, yote yanakwisha. Paulo akasema si mimi naishi, lakini ni Kristo ndani mwangu. Ule Yesu niko na kuhubiri haiko karibu yako, iko ndani mwako. Yesu ambaye nakuhubiri iko ndani mwako. Yesu akiwa ndani mwako magonjwa haina nafasi. Yesu akiwa ndani mwako maskini haina nafasi. Ule Yesu Biblia inasema ni mfalme wa wafalme, akiwa ndani mwako naona kuwa mfalme. Ndio kwa maana ndugu yangu, jitenge na dhambi, jitenge na mauti, ili Yesu asitoke ndani mwako. Ule koti niko na kuhubiria ni Yesu Kristo ambaye iko ndani mwako. Simama tumuombe Yesu. Simama tumuombe Yesu. Nani anatamani asubuhi ya leo afike koti ya heshima? Nani anatamani asubuhi ya leo afike koti ya heshima? Ndio kwa maana Yesu alimweka mchungaji Joel hapa Namanga, ili kila mtu ambaye atakubali Yesu afike ile koti, afike ile koti. Pandisha sauti ya kwanza kuomba. Usiangalie jirani yako, ingia katika ubinafsi, ingia katika ubinafsi, anza kumlilia Mungu wako. Ambia Baba, mimi nahitaji koti. Ambia Baba, mimi nahitaji koti. Kuna watu watasikia nguvu za Mungu zinawashika. Kuna watu watasikia neema ya Bwana inawashika. Ayayayayaya. Biblia inasema ya kwamba wakati Elia alimwachia Elisha koti, Elisha alisikia moto. Kuna watu watasikia moto ya Roho Mtakatifu. Kuna watu watasikia moto. Ni koti, ni koti, ni koti. Omba, omba, omba. Usiangalie, angalie. Usiangalie, angalie. Kuna neema nataka anguka ndani ya mkutano. Usiwe katika uzoefu wa pamoja. Ingia katika ubinafsi ili neema. Na wengine machozi inawatoka. Naona wengine machozi inaanza kuwatoka. Kuna watu watajazwa. Kuna watu nguvu mpya itawagusa. Kuna watu wanataka vikwa koti ya heshima. Kuna watu wanataka vikwa koti ya heshima. Kuna neema isiyokuwa ya kawaida inataka anguka ndani ya mkutano. Nitasabia 1 mpaka 10. Tamani ya kwamba uwe wa kwanza. Watatoka hii hapa. Kuna watu wakishikwa mnawaleta huku mbele. Kuna neema inataka anguka ndani ya mkutano. Mimi sitakugusa, lakini Yesu atakugusa. Yesu atakugusa. Yesu atakugusa. Kuna neema, kuna neema. Radalosha kataya imantaladiadosha ikataya. Ninaenda kusabia moja na niko tayari avipe koti. Usiangalie angalie. Kuna neema inataka anguka. Kuna neema inataka anguka. Ninaona koti inaanguka. Nani iko tayari? Nani iko tayari? Nani iko tayari? Nani iko tayari? Kuna neema ya upekee. Kuna watu nguvu inataka kuwagusa. Utasikia nguvu ndani ya miguu. Washemasi waingie ndani ya mkutano. Ukiona mtu anashikwa na nguvu, leta huko mbele, Bwana amhudumie. Tamani wewe wa kwanza, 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 tamani wewe wa kwanza. Kuna neema, kuna neema, kuna neema ya upekee, kuna neema ya upekee. Weka mikono yako miwili juu. Kuna neema inataka anguka ndani ya mkutano. Kuna watu wanataka sikia nguvu za Roho Mtakatifu. Nasikia Baba yuko hapa. Nasikia Yesu yuko hapa. Kuna watu wanataka vikwa koti ya heshima.
Kuna watu watasikia nguvu inawaisha. Kuna watu watasikia nguvu inawaisha. Kuna watu watasikia nguvu inawaisha. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Na sabia moja, na sabia mbili. Kuna neema sasa upande huu. Ninaona neema, ninaona neema. Kuna neema ya upekee. Pokea mama yangu, pokea neema hii.
Jaile, jaile, jaile.
Pokea neema hii. Ay. Koti ya Yesu inaenda kukuheshimisha. Koti ya Yesu inaenda kukuheshimisha. Msaidie, msaidie mama. Kuna neema. Kuna neema, kuna neema, kuna neema. Kuna neema, kuna neema. Ule ni mtu wa kwanza anavikwa koti. Nani mtu wa pili? Nani mtu wa pili?
Nani mtu wa pili? Nani mtu wa pili? Kuna neema inakuja ndani ya mkutano. Ni neema ya upekee. Utashangaa jirani yako pale.
Kuna wengine wataruka, watasikia nguvu inawashika. Nimeona neema hata kule nyuma. Ninaona neema hata kule nyuma.
Eradadiado shakataye. Karadadia manta. Kuna neema ya upekee. Kuna neema ya upekee. Kuna neema ya upekee. Funga tu macho yako, kuna neema ya upekee iko hapa. Eradadadesha. Kuna watu wako na vikwa koti ndani ya siri. Koti ndani ya siri. Pana watu wako na vikwa koti ndani ya siri. Utasikia nguvu. Ya, utasikia nguvu pale ulipo. Utasikia nguvu. Ni Roho Mtakatifu. Ni Roho wa Bwana. Ni neema ya Baba. Na sabia mbili kabla sijafika 10. Haya. Na sabia tatu. Karado shakataye. Na sabia ine. Oh lala, oh lala. Upande huku na neema kubwa. Na sabia ine, na sabia ine. Na sabia ine, na sabia ine. Niko kuya tano. Wende umama, kuna neema juu ya umama. Kuna neema juu ya wamama wawili hapa. Ni ya baba ile, ni koti, ni koti. Sitagusa lakini nataka kuwagusa pale.
Kuna neema inataka kuwagusa, watasikia nguvu, watasikia nguvu, watasikia nguvu. Pokea neema hii, pokea neema.
Rado shakataye. Kuna neema, kuna neema, kuna neema. Neema. Pokea nguvu hii, pokea nguvu hii. Nguvu za Roho Mtakatifu. Atasikia neema. Njoo ile, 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 njoo ile. Njoo ile, njoo ile, njoo ile, njoo ile, njoo ile, njoo ile.